Huwa anabebeshwa mimba. Walio wengi wanabebeshwa mimba, hawamalizi hadi shule. Na kama mnakumbuka, wakati mzee Magufuli bado yuko hai, aliwahi kwenda kufanya mkutano pale wa kiserikali, na akasema watoto wa kike wa hapa hamsomi, mnakalia kubebesha mimba, wanafunzi hawasomi, inaomba serikali ianze kuwakamata tutakaobebesha mimba wafungwe jela. Tena sio tu hao, afungwe msichana, afungwe na mvulana. Sasa mtoto wa kike katika mazingira na Kanazi akienda shule, wanaamini muda wote anabeba mimba na anarudi nyumbani, ndipo wanapoamini. Sasa yule mtoto wa kike amezaliwa katikati ya mabinti watano, tena mtoto wa mwisho mwishoni. Baba yake alipoona jiografia ya mazingira na Kanazi ilivyo, alichofanya yule baba aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, akawazindika wale mabinti. Kwa wale mabinti wanapokuwa wamependwa na mvulana hawawezi kuolewa, yaani sura zao hazichafua. Kwa mvulana yeyote ambaye anawaza angemchumbia yule binti, anamuona ni mbaya, anaahirisha. Mvulana yoyote ambaye atampenda mtoto wake wa kike, akimwona tu anaona hili halifai, analiacha. Ile ni dawa. Lakini kama huna nia nayo, utamuona yuko vizuri, ila tu ukishamuwaza tu kwamba nataka nimuoe, unamuona lisura ni baya baya, lizee, yani mpaka huwezi kumwambia jirani yako, unaacha kimya kimya, unaondoka. Sasa na yule mzee kwa desturi hiyo alitengeneza mfumo huu na alifaulu, maana watoto wake wa kike walisoma na wakasoma tu kwa kutosha na wakapata kazi. Kazi yake ilikuwa ni moja, ukimaliza shule alikuwa na kuzindua tayari unaolewa. Siku moja yule baba aliugua ghafla na akafa, akabaki mtoto wa kike huyo mmoja hajamzindua, bado yuko shule. Sasa yule mtoto wa kike, ndio maana umri unaenda, maana kuna matengenezo ambayo baba yake aliyafanya yeye hayajui. Siku hiyo naomba naye nakuta mtoto wa kike ameshaanza kuchora sura ya kuzeeka zeeka, yuko analia, naomba uniombee. Mungu ananipa ufunuo, ananionyesha jinsi gani maisha yake yametengenezwa. Nisikilize nikwambie jambo moja, kuna aina ya maisha unapitia kwa sababu kuna watu wameyatengeneza maisha haya. Unaugua ugua ovyo, si kwa sababu eti wewe sijui una magonjwa mengi. Hapana, kuna watu wanahusika kutengeneza hali hiyo unayopitia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanahusika kutengeneza maisha yako yalivyo. Yule binti nikaomba naye maombi, nikafanya naye maombi, nikavunja ile mikataba, maana Mungu aliyenisemesha alinipa neema ya kuvunja ile mikataba. Baada ya kuwa nimeomba naye yule mtoto wa kike, nimetoka tu baada ya wiki mbili alichumbiwa na mpaka sasa hivi na mtoto mmoja ameshaolewa. Maisha ya kutengenezwa. Tunaishi hapa duniani, kuna maisha tumetengenezewa, maisha ya ovyo ovyo. Unafanya biashara wala upati faida, unashangaa unauza jioni, utaangalia hela uliyouza, unabaki tu unafikiria sijui hela imetokea wapi, unajifanya kama ndio hii hii, labda unaondoka nyumbani. Mtoto wako akifaulu, unakosa na hela ya kumsomesha, akiahirisha kusoma na hela inakuja. Wengine kila ikifika mwezi wa 7 wanaugua, ikifika mwezi wa 9 wanapona. Na mwingine akikusanya tu hela kidogo anaugua na kuugua, akitembea hela ikiisha ndio anapona. Na mwingine kila mvua ikinyesha yeye anakuwa hoi hoi, mwezi wa pili anapona kwa sababu halimi tena. Na mwingine akisemeshwa na mvulana pale ambapo uchumba umeiva, nahisi kwamba tayari hapa mambo anaiva, ghafla unashangaa kamba imekatika. Mwingine anatafuta hela nifunge harusi, nifunge ndoa. Akifunga ndoa anashangaa anapata lijanga fulani na hela inatawanyika. Na mwingine amekalia maisha kupanga kila siku, akipata hela inunue uwanja, moja kwa moja mipango mingine ingia mibaya mibaya yenye uzito, Hela ikiisha na mipango inarudi upya. Mwingine mtoto wake akifaulu ili asome, hapo hapo anauguza na mwingine, wanaugua wanaugua, wakipona tu basi na hela ikiisha na wenyewe wanapona. Na kuna mwingine akiwaza tu kumtumikia Mungu, kama niende leo nikatubu niache hizi dhambi, anapata dharura ya kupata madili ya hela, kanisani haji tena. Yale madili akienda huko akiyakosa, anawaza kuja kanisani na kuja na ibada imeisha.
Na kuna mtu mwingine akiwaza kununua nguo mpya, hapo hapo hela inapotea, hajui imeenda wapi. Na kuna mtu mwingine akifika wanapopiga stori watu wengine,
Wanaahirisha kuongea kama vile amekuja kuambia nyamazeni.
Na kuna binti mzuri anavaa, anapiga perfume, anatembea mtaani, anasema huyu mtoto wake kwa nini hajaolewa? Hajaolewa miaka yote hajaolewa. Halafu unashangaa tu. Halafu ni mzuri, halafu unashangaa wale ambao
Hata sura hawana nzuri yako, anafunga ndoa yeye kwa kila nyumbani.
Mama maana anajiuliza, mimi watoto wangu hawana visaka, wana nguo nzuri, wanapaka perfume, wala hawaolewi.
Maisha ya kutengenezwa. Yapo maisha yanatengenezwa na mtu anapotaka, na maisha haya yanatengenezwa kabisa, yanatengenezwa. Na yakishatengenezwa, unatembea kwenye mfumo wa mtu ambaye ametengeneza maisha yale, na hauwezi kuishi tofauti na vile yule mtu anataka uishi.
Akiamua uishi umekonda, unaishi umekonda hivyo hivyo. Akiamua kwenye ndoa yenu muishi kama Simba na Yanga, wewe na mume wako na mke wako ni hivyo hivyo. Kila siku mkiamka, mnaamka furaha hamna, kwenu hauendi, unafunga virago, naenda kwetu, unaweka chini. Kuna mtu ana remote maisha yako, naenda kwetu umenipiga, unaweka chini, unajenga, wanashauri maisha yanaenda. Kuna mtu alipoona mna furaha kwenye ndoa yenu, yuko anatengeneza maisha yenu ya ndoa unapotaka. Na umetulia, umetulia tu, umetulia tu, unatulia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Yesu akubariki sana. Umetulia tu, umetulia tu, unatulia tu. Kuna mtu ukivaa nguo mpya wala haupendezi, unajaribu kununua kinguo cha 100,000, cha 20,000, halafu aliyevaa nguo ya 2,500 ya mtumba amependeza kuliko wewe wa 20,000. Yaani ukifika kwenye watu wanahisi umefika mbaya wetu. Yaani kuna mtu amekataliwa hadi kwenye grupu la WhatsApp. Akitoa hoja kwenye grupu wanasema
Wewe unaongea ujinga gani? Toa huko.
Kwenye grupu amekataliwa. Kuna wanandoa wanaishi maisha ya kuchukiana. Yaani mume kwa mara ya mwisho kuona meno ya mke ni siku anafunga ndoa, anaingia chumbani kwa mara ya kwanza. Kuanzia hapo meno yanaonekana mtaani kwa watu wengine. Akifika ndani ni uso wa mbuzi, sura ya mbuzi, maisha yanaendelea.
Maisha ya kutengenezwa.
Kuna mtu akibeba mimba hapo hapo na afya yake inabadilika, anaanza kuishiwa damu, miguu inajaa, mara shida, mara mtoto mimba iko pembeni, mara ufanyia operation, kwa sababu kuna watu wametengeneza maisha yako ya mimba.
Ona kama zuba zuba, yani mimi, yani mimi jamani, Mungu, unakaa hivi hufungi na maombi.
Ndio kabisa wanakupiga wanapotaka, wanageuza hivi, kesho mimba iko huku, kesho kutwa iko huku, mara inapanda huku, uko hai na hivi hauombi, ndio kabisa wanatengeneza wanavyotaka.
Watu wa Mungu tumechezewa vya kutosha, maisha yetu yametengenezwa.
Kuna mtu mbinguni wanamjua ana ndoa, lakini duniani tunamuona msibe. Mbinguni wanamuona ana ndoa, lakini duniani msibe.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 9. Wangapi wanaelewa? Punga mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaona karibu na mic alisome. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 9.
2:9 Biblia inasema,
Yes.
naijua dhiki yako na umaskini wako na umaskini wako.
Naijua dhiki yako na Yesu anasema hivi,
Naijua dhiki. Hebu anzia nani pale?
Mstari wa 8 Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko
Smirna,
Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
ndiyo. Yes. Yes. Yes.
Naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
na umaskini wako, lakini u tajiri.
Samahani, asante. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe utajiri. Kanisa la Smirna ni miongoni mwa makanisa 7 aliyofungua Paulo. Paulo, hili kanisa kwa historia, wanatheolojia wanasema ni kanisa ambalo katika macho ya kawaida lilionekana ni maskini. Maskini, yaani ukimwona tu hivi, huyu muumini anasali message nani? Fulani. Waumini wa kanisa lile wamekaa kishamba kishamba. Lile kanisa kwa muonekano, kanisa la Smirna lilionekana ni maskini kabisa, ukiangalia hivi ni maskini.
Sikiliza nikwambie jambo hili ya kwamba mtu akiwa na maisha ya kutengenezwa hauhitaji sana kuingia rohoni ili umuelewe. Na mjibu ndio msome tu muelewe. Sawa sawa. Kwa mfano mtu akivaa t-shirt nyekundu, mkienda kwenye timu mnasema ni mshabiki wa timu gani? Si Simba. Akivaa kijani si Yanga. Kwa kuna muda mwingine mtu anapoonekana hahitaji sana uingie rohoni ili umuelewe. Kwa mfano anavaa mpasuo hadi huku, hahitaji sana Mungu akufunulie kwamba huyu yukoje, ni malaya huyo. Si sawa sawa? Yaani kwa mfano ni kijana halafu suruali inaning'inia tu hapa, haihitaji sana Mungu tufunulie huyu ni nani, ametumika. Hapana, huyo ni kahaba amevamia tu. Hapo ndipo mnapotuvuruga waumini wa miaka hii. Shangaa mtu amekaa na sura ukiona macho yake tunafikiri unakuwa yuko hivi. Nimeokoka mpenda Yesu. Siku moja Dar es Salaam nahubiri, binti mmoja anasema madhabahuni, mimi na ujumbe, Mungu amenituma, nina wimbo, naomba Yesu ataangalia moyo, msiangalie dini, muangalie moyo. Alafu yuko uchi. Amevaa nguo mnafika hapa, mapaja yako nje. Yesu anaangalia moyo, nina wimbo, msiangalie nini. Nikasema huo mtihani umenishinda, mimi nakuangalia na wimbo nasikiliza. Sasa nifumbe macho. Ndivyo walokole wa miaka hii walivyo, walio wengi wanapenda kubarikiwa na walivyo na ujumbe wao, lakini kutembea kwao hawataki tu kuangalia.
Unakuta mama anavaa nguo za wadogo zake hazimwenezi zimembana, anapita mtaani, wale vijana, wewe mama simama,
Mwana ni zangu, bwana ni zangu, wewe unajua ni zangu hapa nguo nzuri. Umevaa nguo za kulalia mtaani.
Baba mtu mzima na familia, anaona kwamba
Tunguo twacha tukavichana kamebana bana hapa na watoto na wajukuu.
Sasa hivi baba hivi na akili tunguo kwa hivi tulibode, mara na singileni sokoni, singileni baba mtu mzima singileni sokoni. Halafu ni
shemasi kanisani huyo baba ni shemasi au ni kiongozi wa kwaya.
Sikiliza, injili inaanza ule muonekano wako ulivyo.
Hatuwezi kusema umeokoka kabla ya kuangalia jinsi ulivyo. Hivi kama hapa ningevaa gambuti Na pesa. Haleluya. Ungenielewa. Sasa mnatulazimisha watu wengine mnavaa nguo za ajabu ajabu. Muonekano mtu mwingine ameshevaa mshevu kama vile kandege fulani hivi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. So, Mungu ana watumishi wengi. Mama kuviacha hivyo hivyo. Hii kitu iko mkoani, mkoani kafara kama ni mbona kabinti kanatoka hapo kanaenda kutembea hapo na kazua mimba. Kanatoka hapo kwenda Kasulu, niseme Kasulu. Akifika tu hapo mbele hapo. Rungwe, ni Rungwe. Akifika tu Rungwe, akirudi hapo narudi anachonga. Je, mimi nimetokea Rungwe. Nimetokea Rungwe, nilikuwa nimeenda kutembea. Nilikuwa nimetembea. Kimwambia mwake nasikia shikamoo. Mwake ndio nini? Mwake ndio nini? Mwake ndio nini? Mtoka kule Rungwe kule. Kule Rungwe kule wana kama mambo mwake una akili wewe. Halafu anakuja kanisani anavaa tunguo twa ajabu ajabu. Alafu mchungaji akisema wachungaji wenyewe wa shamba. Nikotoka huko wala mbona wakukamata kivai wanakuwa wachungaji wa shamba wa shamba. Nimetoka Dar es Salaam ndani nimekaa nimekuwa nimeba praise wala sijatolewa nje, afu sasa tunasema eti mimi nimebaki shamba. Hao ndio washamba wa shamba. Dar es Salaam wala ungesema nimetoka mbinguni wanavaa hivi. Dar es Salaam sema nimetoka mbinguni, mbona malaika amevaa hivi hivi, ndio maana mimi nimevaa hivi hivi. Lakini nimetoka Dar es Salaam wanavaa hivi hivi na mchungaji niache. Wana mchungaji wako sote sina akili moja. Na akili moja tu. Asifiwe Yesu. Iko hivi ya kwamba wale watu kanisa la Smirna katika macho ya kawaida walionekana ni watu ambao maisha yao ni magumu. Yaani ukimwangalia huyu jamaa hapana. Kuna kila niambia alikwambia nikope hela. Sura yake tunasema huyu halipi. Kabisa. Wanaume haleluya. Kuna mtu akija akisema naomba uniazime hela. Nakupa wewe, nayo nakupa hapa shida. Sura yake tumechora hela. Sura tumechora hela. Na mtu mwenyewe lazima hela kama amechomekea amepiga na suti za mzee.
Nimeitoa sasa hivi. Nimeitoa sasa hivi. Kumbe ni uongo, sura unayoiona hailipi madeni. Muonekano wa kanisa la Smirna wanaonekana watu waliochoka. Kanisa lilikuwa ni masikini, lakini Yesu anamwambia Yohana, anasema, analiambia kanisa, anamwambia naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya maneno haya? Ni hivi, kuna muonekano unaonekana duniani, lakini mbinguni wakikutazama wanagundua hauko vile. Kuna mtu duniani anaonekana ni maskini, lakini mbinguni wanamuona maisha yake ya utajiri. Kuna mtu duniani anaonekana amekufa, lakini mbinguni yuko hai. Na kuna mtu duniani yuko hapa, tumeona msingi, haowi, haolewi. Ni mtu akiolewa kesho anaachika, ni malaya malaya. Mbinguni wanamjua na ndoa, lakini duniani wanamuona msingi. Kitu gani kinasababisha uonekane hivyo? Kuna watu wametengeneza maisha yako. Kuna mtu hapa mbinguni wanamuona ni mtajiri, lakini uso umekuchamana, duniani tunamuona ni maskini wa kutupwa. Na kuna mtu hapa tunamuona hazai, lakini mbinguni tunamuona kule ana mimba na watoto ananyonyesha. Kuna mtu anaonekana hapa amechoka, hana moja wala mbili, lakini mbinguni wanamuona maisha yake yamesonga mbele.
Kwa nini hauishi maisha yake? Kuna watu wametengeneza yale maisha.
Kuna watu wametengeneza maisha.
Siku moja kwenye injili kama hii nikamnasa mchawi aliingia kwenye anga zangu, tukamalizana kimya kimya. Yule mchawi alikuwa ni mama mmoja. Nilikuwa nipo Kigoma pale Kibirizi. Pale Kibirizi.
Nikafanya huduma, ilikuwa ni harambee ya jimbo, wamenipanga pale. Nikasemeshwa juu ya mama mchawi, sema kuna mtu yuko hapa na uchawi na amekuja nao. Ulete hapa tumalizane. Oh, akajikaza kaza ibada mpaka ikaishi. Mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, kwa sababu sikwenda nyumbani moja kwa moja, nikaa pale pale mjini. Yule mama baada ya muda mfupi, baada kama ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne akapanda gari kuelekea nilipo. Akaja, alipokuja yule mama, kumbe anakaa kijiji kile ambacho mimi nimetokea, ndio nyumbani kwake. Halafu alipokuja akafika, akamwambia mtumishi, mimi unavyoniona hapa toka siku ya Jumapili uliposema kama una mchawi, mimi sina amani. Kama una uchawi au mimi sina amani tu, miguu yangu sasa hivi natembea na suta ni pale mzima, lakini natembea ovyo ovyo kwa sababu sina amani. Mama unao haulete. Yule mama kaenda hadi nyumbani kwake, sasa akakawia huko. Pale akasema huyu mama ameendea huko mazima. Alikaa masaa kama masaa 3 masaa 4 hajarudi. Alipoenda kule, baada ya muda akaja. Sasa hakuja peke yake, walikuja wako hao watatu, yeye na mama mmoja hivi mwenye mimba, akaja na mtoto mmoja kama miaka 8 9 wa kike. Walipofika pale nilipo, nikasema na hawa nao, akasema utajua mbele ya safari. Nikasema sawa. Ule uchawi akaweka pale mezani kwangu sebuleni, nikaomba kwanza, nimeukamata, alafu nikaufungua. Nilipofungua ulikuwa kwenye kaaji kaleso kama haka, na amefungia hivyo, lakini haitoshi, kwenye kaleso hako amedumbukiza ndani ya mfuko. Yaani kabla kaleso haka ameweka kwenye kamfuko, ile mifuko myeupe ya kufungia sukari, kanitangaza tunaita kwa lugha ya mtaani, ile mifuko midogo ya kufungia karanga, sukari, nini, amefungia ili ngoma isilowane mvua ikinyesha kama panavuja. Lakini ndani ya ule mfuko ameweka, na mfuko mwingine tena ameweka, lakini ndani ule uchawi umegawanywa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza nikamwambia hii nayo, akasema hii ina kazi kubwa, mtumishi, na kazi kubwa. Kazi gani? Akasema hii hapa, haka hapa, yaani mafundo matatu mle ndani, uko pamoja lakini umegawanywa. Akasema hili kundi la kwanza, hii unafanya kazi ya huu ni uchawi wa mafundo. Ananiambia ni uchawi wa mafundo. Uchawi huu wa mafundo tunatafuta kiungo au chochote anachomiliki mtu ambaye tunamtafuta, nywele, kucha au kanguo, akapoteza kanguo ndani au kipande cha nguo, au unapoteza sijui nini, unashangaa ukiona. Wanachukua kitu chako wewe ambacho unakimiliki wewe, nywele au kucha, nguo, chochote ambacho unakimiliki, wanapeleka, halafu wanaweka ule uchawi na wanafungia mle mle kwenye kitu chako kile, na wakishafungia pamoja, wananuia vyovyote wanapotaka uwe. Hauwezi kubadilika mpaka lile fundo wamelifungua. Weka mikono juu, sema Yesu nisaidie. Hebu sema tena, Yesu nisaidie. Hauwezi kuwa, yani kama wamenuia uwe maskini, hauwezi kumiliki hela ikiwa wamefunga vitu vyako. Na huku kanisani kuna watu wengi wamepoteza nguo, watu wengine wamepoteza nywele, wengine kucha, wengine vitu mbalimbali watu wamepoteza bila kujua vimeenda wapi mpaka leo. Na toka vilipopotea, wengine mpaka leo wanapitia shida kubwa, wanalia machozi, wengine maisha yamebadilika. Na kuna watu kuanzia hapo ndoa imeanza kuvunjika na mambo hayaendi. Na kuna watu kuanzia hapo wameanza kuugua ugua ovyo. Tangu tu vilipopotea na mambo yamebadilika. Yesu amenituma katika mwaka huu hapa Basaza ili watu wa namna hiyo tufanye nayo maombi ili waweze kutoka mahali walipofungiwa kwa jina la Yesu. Aina ya pili ya kundi la uchawi liko mle Ilikuwa ni kundi, akaniambia hii kundi kazi yake ni kwa ajili ya mimba. Wakiutega njia panda, mwanamke akitambuka kuanzia hapo mimba, wataamua vitu vifuatavyo: aidha ile mimba ipitilize miaka ya kuzalika, miezi ya kuzalika, au imsumbue mtoto, anachungulia anarudi mpaka anafanyia operation. Muda mwingine akifanyia operation atakufa moja kwa moja. Mara mimba wanaipeleka pembeni, wanapeleka huku. Ule ni uchawi ambao wanakuwa wametengeneza wao, na ule uchawi wanautega usiku wa manane, mara nyingi njiani, ambako wanajua ni njia inayopitika na watu wengi. Ndio maana napenda kusema hivi, usikae kizembe, usikae kizembe. Maombi ya asubuhi ni maombi ya muhimu sana. Usikae kizembe.
Aina ya tatu ya uchawi,
Na akiwa yuko hapo hapo na aina ya pili, akasema unamuona huyu ni mkamwana wangu nimekuja naye, ni mkamwana wangu nimekuja naye. Unaona hapa ni mjamzito, hii mimba ina miezi 10 hajajifungua, mimi ndo nilimfunga, naomba mbele yako mtumishi wa Mungu, naomba anisamehe. Halafu huyo mama mkamwana wake yuko hapo hapo, nafikiri kama wewe ungefanyaje? Mama yuko hapo na kwambia amekufunga. Unahangaika, unahangaika, mara damu zimeisha, mara si uende wapi, mara uende wapi,
kumbe amefungwa na mama yake huko.
Anatamka kwamba mtumishi wa Mungu, niko madhabahuni, niko hapa mbele zako, na kwa sababu nimekuja leo nitengeneze, ninaomba nikubali kwamba leo kupitia huyu mkamwana wangu, kwa sababu natubu, naomba leo afunguliwe. Na mimi nikasema inawezekana. Aina ya tatu wakasema hii ni aina inayotafuta damu, tunapoiachilia mtaani hii tuletea damu. Ndio mwezi ule kila anayebeba mimba zinaharibika, anayejifungua mtoto anakufa, anayefanya hivi na kuwa hivi.
Ndio kazi yake. Na kila kipindi hata manesi wa hospitalini muda mwingine wanatumika kama maajenti wa kuzimu.
Unaweza kuzaa mtoto bebeo akapita naye akaenda naye akaagizwa bebeo. Wachawi wana tabia kuongea na wahudumu wa afya hospitali. Unajifungua mtoto, wewe unashangilia mtoto, kumbe bebeo mwenzako amepeleka. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida nikagundua kwamba ipo kazi kubwa sana kwa kanisa la sasa, maana maisha yetu yanatengenezwa na vitu vingi. Biblia inasema kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe utajiri. Mungu anajua ugonjwa ulionao, anajua mateso unayopitia, lakini mbinguni anaona wewe ni mzima.
Kwa nini ukubali uishi maisha hayo? Kuna watu wametengeneza maisha yako hapa duniani, umeonekana wewe umenyong'onyea, lakini mbinguni wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anaonekana anapepeta ngano, lakini mbinguni Mungu anamwita shujaa. Kuna shujaa yuko hapa, lakini hajajielewa kama ni shujaa. Nasema nayo tarehe ya leo ya kwamba wewe ni shujaa, sio mtu wa kawaida. Ila kuna watu wamebadilisha mfumo wako wa maisha, wamekutengeneza, wanakupeleka vile wanapotaka, na wewe umeridhika, na wewe umeridhika, haijalishi umesoma au haujasoma. Kuna watu maisha yako wameyachukua, wanayapeleka wanapotaka.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema hivi, kama nikupewa maneno. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale,
yaani Herode alikuwa ametengeneza majira ambayo majira yale yakifika alikuwa anafanya chochote anachokiweza kwa ajili ya watu wa kanisa. Kuna watu wametengenezewa majira, kila ukifika wakati fulani lazima uwe hoi. Na kuna watu ukifika usiku wa manane
kwao ni shida.
Wengine wanakuwa na furaha inapokuwa mchana, lakini ikifika usiku mambo yanabadilika. Na mwingine anakuwa na furaha kabla ya kufika nyumbani, akifika tu nyumbani na maisha yanabadilika. Mwingine ana furaha kwa sababu yupo kanisani, akitoka tu nje ya kanisa mambo yanaisha. Na kuna mwingine amejitahidi kuacha uzinzi wala hajaweza. Kwa nini? Kuna watu wameachilia Sikia jambo moja, ya kwamba maisha yetu yanatengenezwa. Maisha yetu yanatengenezwa. Yesu anazaliwa Bethlehemu Yahudi. Kule watu wa mbali, wataalamu wa nyota, mamajusi tena, wale watu walikuwa hawajaokoka, wanaiona nyota yake, yaani nyota ya Yesu inaonekana kwa watu ambao hawajaokoka, wanaiona nyota ya nani? Ya Yesu. Wale mamajusi, wataalamu wa nyota, Biblia inasema kwamba kwa maana tuliona nyota yake wapi? Mashariki. Wakati huo walokole hawajajua habari za nyota ya Yesu. Kuna watu wameshaona maisha yako zamani ulipozaliwa toka yaona kama huyu atamiliki hela, huyu atakuwa na ndoa nzuri, huyu. Kuna watu walishaona na wakishaona kazi yao ni kuroki. Kuna watu walishaona kwamba huyu ukimruhusu aimbe vizuri ataimba atafika mbali. Mapema walishaona, wamezuia. Ukiimba sauti na ngoma, ukiimba tunakalala, ukiimba tu mambo ya heri, maana walishaona wakiruhusu utafika mbali. Kazi yao ni moja tu, wanaroki. Wao wamelala tu wenyewe, wanatengeneza mifugo tu, wanatengeneza tu. Nyota ya Yesu inaonekana kwa watu ambao ni wapagani, mamajusi tu wa mashariki. Halafu waliokuwa wameokoka hawakuweza kuona kwamba nyota imeonekana. Walitambua taarifa baadaye. Sikia nikwambie jambo moja, ukizaliwa mwanaume mwenzangu, kuna watu wanajua kama mwanaume amezaliwa kabla hata hujajua. Kwenye ulimwengu wa roho ukizaliwa tu ndio amezaliwa,
Na huyu na mambo haya na haya na haya na haya na haya na haya, atakuwa mtu fulani, mtu fulani, atasoma sana, nikihela atamiliki magari, atakuwa mtu wa ushauri, ataimba kwaya, atahubiri Injili.
atakuwa na haya na haya, Kwa wakishaona kipawa kilichoko ndani yako wanaruka. Unatumia nguvu sana, lakini mambo hayaendi. Unajaribu kufurukuta wala hautambui, kwa sababu kuna watu tayari wameshatengeneza maisha yako. Mchana wa leo Mungu amenituma kwenye madhabahu hii ili kuwafungua watu wa Mungu ambao wametengeneza maisha kwa jina la Yesu. Mchana wa leo Mungu amenisemesha kwa ajili ya watu wa hapa Masanja ya kwamba kuna watu wametengenezewa maisha 2024 na wengine miaka mingi iliyopita wanapitia uchungu, wanapitia maumivu. Mungu amenisemesha kwa ajili yao kwamba ni mwaka wa kusonga mbele sasa, ni mwaka wa vipawa kuinuka. Waliotamani kuoa mke wa pili ni mwaka wa kuoa mke mmoja. Waliotamani kuachika ni mwaka kujenga hawataachika. Wale walioambiwa hawataolewa ni mwaka wa kuolewa sasa, maana tayari mtengenezaji anaenda kuangusha majeshi yake yote.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu. Simama juu. Ni muda wa kazi. Funga milango. Mashema, sikamata milango kabisa. Huu ni muda wa kazi. Huu ni muda wa kazi. Tunamhitaji Bwana atengeneze kanisa lake, atengeneze watu. Unajiona wewe ni mtu mkubwa, lakini maisha yako yametengenezwa. Unajiona wewe ni mtu hodari, lakini maisha yako yamekamatwa, wala huoni tumaini. Lakini Mungu ana jambo la kufanya kwa ajili yako. Mungu ana jambo jipya kutengeneza kwako ili uonekane mtu hodari. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kwenda kuombea kwanza watu wanaojipatanisha na Yesu. Ni muda wa kwenda kuombea watu wanaojipatanisha na Mungu asubuhi ya leo. Weke hiyo miti, iongeze kabisa. Chukua maiki, vijana wangu wa praise. Twende kazi. Ruhusu, twende, ruhusu. Naomba watu wajipatanisha na Mungu mchana wa leo wasogee hapa.
Wasogee hapa. Wanaojitahidi kukutanisha na Mungu, sogea hapa, ni muda wa matengenezo. Naomba nikukaribishe wewe unasema natengeneza maisha yangu siku ya leo. Kwanza tuombe na wewe. Naomba usogee hapa. Kabla ya kazi zinginezo zote, naomba niombe na mtu anasema mimi naenda kwa Yesu. Piga magoti tu hapo. Karibu hapa mbele, karibu, karibu. Karibu nikukaribishe wewe ambaye maisha yako natamani kumpa Yesu. Kabla ya kazi zingine nahitaji kuomba na wewe kwanza. Karibu sana, karibu. Situmii nguvu sana, karibu. Ila kazi inayofuata baadaye ni kubwa kuliko hii. Nikukaribishe wewe unayesema unatamani kubadilisha mfumo wako sasa wa maisha yako ya wokovu. Karibu sana hapa. Karibu hapa, karibu. Karibu, karibu hapa. Karibu sana hapa. Karibu sana, karibu. Nikukaribishe wewe ambaye nahitaji kupatanisha na Mungu. Hebu sogea hapa, sogea.
Naweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ambayo unaweza kufanya,
Karibu sana, karibu. Karibu sana, karibu. Hebu karibu nikukaribishe, sogea hapa.
unaweza kutenda.
Sana kidogo mtumishi. Safi sana. Hebu karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana hapo. Karibu hapa nikukaribishe. Weka tu hiyo uliyokuwa umeweka muda ule. Uongeze sauti uende. Hebu sogea kabisa hapa. Sogea. Nikukaribishe, sogea hapa. Ni muda wa matengenezo. Karibu sana. Hebu njoo sogea hapa. Unaweza kufanya. Unaweza kutenda mambo
Nizungumze na moyo wako ya kwamba Mungu amenituma kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wako hapa, roho zao na matendo yao hayako karibu na Mungu. Hebu naomba piga hatua, sogea hapa kabisa. Leo kule mbali, sogea hapa mbele. Kwenye mabenchi toka, sogea hapa mbele. Wote sogea, sogea. Tembea, kuna kazi inafanyika hapa. Wote sogea upande wa katikati, si hapa saizi ya kina mama pajae kabisa. Sogea hapa. Yes. Sogea, simama hapo hapo. Hapo hapo. Naomba sogea, sogea. Kwa mabenchi hapo natafuta nini huko? Toka huko, ni muda wa kazi huu. Huu ni muda wa kazi. Wakati huo naomba yeyote anayesikia njia zake na Mungu haziko sawa, sogea hapa. Apige magoti hapa. Wakati huo natamani wale wote ambao njia zake na Mungu haziko sawa, maana Mungu amenituma kwa ajili ya matengenezo. Kuna wanaume ambao mambo yao yatafeli mwaka huu kama wasipotengeneza, na kuna kina mama ambao mambo yao yatafeli kama wasipotengeneza, na kuna vijana ambao hawatatoboa bila kutengeneza. Weka biti tena hiyo iendelee. Kuna wanaume ambao hawataendelea na hawataona njia ya kusonga mbele kama wasipotengeneza. Kuna watu wamekuwa wanasumbuliwa roho ya tamaa, wako hapa. Wengine wazinzi wa kimya kimya wako hapa. Sogea hapa kwa jina la Yesu. Kuna vitu na vile ulimwengu wa roho kwa ajili ya watu hawa. Kuna kina mama mchana wa leo Mungu anawahitaji ili wasimame madhabahuni pake. Kuna kina mama wako hapa na mabinti wako hapa. Mungu anawahitaji kwake. Njia zao imetosha. Njia zenu imetosha. Njia zenu imetosha. Njia zenu zimetosha. Yes. Kuna watu Mungu ana shida nao hapa. Hebu sogea hapa, sogea, sogea haraka hapa.
Baba, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye hai. Hebu sogea hapa, sogea, sogea.
Unaweza,
Kuna kina baba wako hapa wanasumbua roho ya ulevi. Roho ya ulevi inasumbua ndani yao.
unaweza kutenda
Wakijaribu kuacha, wakisahau kidogo, lakini bado majuto yanarudi. Na wahitaji ya madhabahuni hapa.
zaidi ya niombavyo. Unaweza Yesu,
Kuna wanaume wako hapa, njia zao haziko sawa. Sogea hapa.
unaweza Yesu,
Sogea kabisa hapa, sogea. Mbele yako naona giza, naona kabisa panafungwa mbele yako. Ninaona mbele yako pana kazi kubwa.
zaidi ya
Kuna watu naona njia zao zimefunga kabisa, sioni kuendelea kwao. 2025 ni mwaka wa kuendelea. Kuna mabinti wako hapa, njia zao zimefunga, hawezi kuendelea. Lakini Mungu amenisemesha ujumbe huu, ni siku ya kwenda ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, you have. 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 Kuna watu sauti inaimba ndani yao, lakini wanajaribu kujizuia. Mlima ulioko mbele hutaweza kuupanda, utaishia njiani. Hautafika, utaishia njiani. Sogea, sogea, sogea tu. Mlima ulioko mbele huwezi kuupanda. Yes, yes, you have. Kuna mtu anasikia miguu yake inatetemeka, tayari vita imehamia kwenye miguu, sauti imeimba, vita imehamia kwenye miguu.
Lakini Mungu anataka akuinue tena. Usikae huko. Kuna watu wanaumiza kwenye maisha yako. Kuna watu wanapitia maumivu kwa ajili yako. Anatamani utengenezwe. Yesu ni hai. Yesu ni hai. Yesu ni hai. Kuna kina baba wako hapa wanawaza mawazo machafu. Wanawaza mawazo machafu. Chukua mtoto, msaidie mtoto wangu. Kuna kina baba wako hapa wanawaza mawazo machafu. Wana muda, wana agenda ndani yao. Kuna agenda wanazo. Naomba sogea hapa. Nazuiliwa kulisema lakini naziona hizi agenda. Kuna agenda hapa naziona zinatembea ndani ya mioyo ya wanaume hawa. Kuna kina baba wawili wako hapa. Kuna agenda ziko ndani yao. Natamani kuomba nao leo agenda zifutwe. Maana hizo agenda hautafika popote. Na mmoja wao anatamani akimbie familia. Anawaza akimbie familia. Anawaza akimbie familia. Hiyo agenda haitafanikiwa. Cha utengenezo. Kuna jambo hapa lipo. Anawaza aende mbali na familia. Hiyo agenda haitafanikiwa. Hiyo agenda leo Mungu anaiweka vizuri. Na kuanzia sasa maisha yako yananyoka. Huyo baba sogea hapa. Nashuhudiwa kuna baba yuko hapa. Anawaza kukimbia familia yake. Kuna jambo linaumiza moyo wake. Lakini Mungu amemtuma kwake atengeneze hii tarehe ya leo. Kuna mambo anayofanya Mungu ndani ya nyumba yake atakuwa salama zaidi. Huyo baba Mungu amenisemesha kwa ajili yake. Naomba asogee hapa. Nimeomba asogee hapa kwenye madhabahu hii. Kuna agenda anayo ndani yake. Inagonga muda mrefu. Anawaza kuikimbia familia. Kuna roho inamtesa ndani ya moyo wake. Lakini Mungu alisomesha kwamba mchana wa leo akatengeneza mambo yatanyoka vizuri. Naomba asogee hapa. Naomba asogee hapa. Naomba asogee hapa. Watumishi wazunguke watu hawa. Siwezi kugombana na moyo wako. Wazunguke watu hawa. Alafu microphone mpatie mchungaji. Tuombe toba kwa ajili ya watu hawa. Alafu baada hapo tuingie hatua ya pili. Unatafutia biti nzuri ambayo ina wimbo wenye mafuta. Yes, hebu mchungaji kwa maombi ya toba.
Yeah. Nifuateni kwa maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Yes.
Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe. Asante Yesu kwa kuwa umenitakasa, katika jina la Yesu, amen.
Yesu ni hai. Tumekuomba.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, mchana wale watoto wako wamenyenyekea, wameshuka chini ya mkono wako makusudi kuanguka mbele zako, uwasamehe na kuwatakasa na kuwaponya.
Yesu ni hai. Niko Wewe ni mwema Yesu.
Mungu uliye hai, Mungu uliye juu, katika jina la Yesu wasamehe Bwana, wahurumie Mwokozi. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote, na bado ni Mungu unayesamehe.
Wasamehe Israeli.
Watakase na kuwaponya, maana wewe ni Bwana. Asante Baba yetu kwa upendo wako ulioufanya pale msalabani, ukajitoa kwa ajili yetu.
Wasamehe.
Tunakushukuru kwa watu hawa walioanguka mbele zako na kuomba msamaha. Tunaamini Mungu uwasamehe na kuwatakasa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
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 Nendeni mkakae au simameni tu hapo. Wakati huo kanisa tusimame wote. Songa nyuma kidogo.
Sogea nyuma kidogo.
Wakati huo wale wote waliopoteza vitu ndani yao, wale wote walioibiwa nguo au kucha au nywele, sogea usimame hapa. Bora pasa, ongeza mziki bwana, ongeza mziki. Wale wote waliopoteza vitu, umepoteza nguo na maisha yako yamekuwa shida. Bora pasaka ni horima. Haleluya, haleluya. Kumulolote. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Tumekuja mbele zako Bwana. Na nguvu ya tarehe ya kwanza mpya. Bwana pasaka. Osha roho. Mereka sikora. Haleluya, haleluya. Njoo kwa imani, njoo kwa imani. Umepoteza nguo, umepoteza mali zote. Yesu yuko hapa. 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 Malaika zake wako hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Umepoteza hela, umepoteza nguo, umepoteza mavazi. Yesu yuko hapa. Amenituma kwa mchana wa leo. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu, pita njia watu hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Asante, asante mwimbaji. Yesu yuko hapa. Inua mikono yako miwili juu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Nimeinua mikono yangu juu. Sema nainua mikono yangu juu. Tarehe ya kwanza ya mwaka. Sema nimeinua mikono yangu miwili juu. Nainua mikono yangu miwili juu. Sema nainua mikono yangu miwili juu. Tarehe ya kwanza ya mwaka. Sema tena tarehe ya kwanza ya mwaka.
Ninaita kila kilichopotea, kila mali yangu iliyoondoka, nairudisha. Napitia maumivu, napitia mateso, napitia mahangaiko. Leo narudisha mali yangu.
Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kwenye mwili wangu, kwenye mavazi yangu, narudisha kila kilichofichwa, kila kilichofichwa. Natuma malaika, natuma malaika uharibu, aharibu manuizi yote, viapo vyote vilivyowekwa kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Uchawi wote ulionifunga kupitia vitu vyangu vilivyoibiwa, leo ni siku ya kwanza, ninainuka upya, nainuka upya. Sema nainuka upya, sema nainuka upya, sema nainuka upya. Yes.
Kuna nguvu inaharibika kule, kuna vitu vinaharibika kule kwenye ulimwengu wa giza.
Moto, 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 moto.
Kuna watu walikuwa wameroga maisha yako wanaachilia sasa. Kuna nguo waliweka mazindiko yao, zile nguo zinarudi sasa. Kuna kucha zimefutwa uvunguni, zinarudishwa mahali pake. Kuna nywele zilichukuliwa na wachawi, tayari nguvu yao imekamatwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wamenuia usiendelee, sasa wanaanza kukosa shida kwenye ulimwengu wa roho, maana unainuka tena ukiwa mwenye nguvu.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Shuka wakati wa Pentekoste, shuka karabati watu hawa, Mtakatifu, shusha nguvu zako, shusha nguvu Bwana, shusha uwepo wako, shusha mamlaka Bwana, shusha nguvu sio kawaida, shusha uwepo wako, watu wako wakafunikwe, wakafunikwe, wakafunikwe kipekee, wakafunikwe, wakafunikwe, wakajae nguvu mpya, wakajae nguvu mpya katika jina la Yesu.
Moto wako unashuka, neema inashuka tena. Yesu narudisha neema kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya kwanza ikawa siku ya muujiza, ikawa siku ya neema kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako na mamlaka yako usimame na kuongoza watu wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai.
Shusha Bwana, shusha dhihirisho, wazi, shusha ndani ya kanisa lako, ndani ya watu wako, ndani ya watu wako, ndani ya watu wako, ndani ya watu wako, shusha uwepo wako, shusha uponyaji, shusha iliyoshinda
Naachilia neema mpya, naachilia upako, naachilia kibali kwa jina la Yesu, naachilia kibali, naachilia neema na kibali kwa jina la Yesu, naachilia kibali. Sasa kuna wabaya wako wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako,
Wanaachia maisha yako sasa, wanaachia maisha yako. Nguo iliyoibiwa, mavazi yaliyoibiwa, zile nguo za kwako, kwa jina la Yesu Kristo, hizi nguo narudisha hali mpya kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema mpya, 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 naachilia neema mpya. Nguo zilichukuliwa,
Moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, uwafunike watu hawa, wakakakoka, ukawafunike Mungu, ukawatetee katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoa ya huyu mama naikomboa, ndoa ya huyu mama naikomboa, nakomboa ndoa ya huyu mama alipoibiwa nguo za ndani na ndoa yake imeharibika, ndoa yake naikomboa kwa jina la Yesu.
Haleluya, katika jina la Yesu.
Nakomboa uchumi wa huyu baba sasa, nakomboa uchumi wa huyu baba ambao huu uchumi umeharibika, narudisha mahali pake sasa.
Moto wako, moto wako Bwana, achilie, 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 achilie mitego yote, nguvu zote za mapepo na kichawi,
Nakomboa uchumi wa huyu baba, uchumi umeharibika, majira mbalimbali ndoa yake imeharibika, narudisha uchumi wake sasa, uchumi ulioharibika, narudisha mawasiliano kwa jina la Yesu.
jina ndani ya kanisa lako,
Huu ni mwaka wa kwenda ng'ambo, ni mwaka wa kwenda ng'ambo kwa ajili ya watu wako, ni mwaka wa kwenda ng'ambo, ni mwaka wa kwenda ng'ambo, ni mwaka wa kwenda ng'ambo, ni mwaka wa kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu.
tunasambaratisha
Kila madhabahu iliyochukuliwa na adui na inyang'anya mamlaka.
katika jina la Yesu. Tunarudisha mamlaka kwako, tunarudisha mume wako.
Kila madhabahu iliyochukuliwa na adui na inyang'anya mamlaka. Yes. Sikieni Nikwambie jambo moja. Sikia nikwambie jambo moja. Kuna mtu yuko hapa uzazi umesimama. Kuna watu wako hapa uzazi umesimama. Sogea hapa mbele yangu. Uzazi umesimama. Kuna sehemu uzazi wake umefungiwa. Kuna watu huko hapa uzazi umesimama.
Pita mbele.
Wasogee hapa, hapa nilipo mbele yangu. Njoo hapa karibu yangu. Kuna mtu hapa uzazi umesimama. Kuna nguo yake imechukuliwa, imekamata uzazi wake asizae. Leo Mungu amenisemesha kwa ajili yako mama. Sogea hapa kwa mchungaji.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Kuna mama mwingine yuko hapa uzazi wake unasumbua. Sogea hapa. Sogea hapa. Kuna sehemu uzazi wako umeshikiliwa. Naomba mmoja Oliva, sogea hapa. Oliva, sogea hapa. Kamata hapa kwa huyo mama. Kuna sehemu uzazi wenu umefungiwa na uona sasa. Yes, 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 yes. Sogeza mbele hapa. Aya, huyu chini aliyeko ndani anayemsumbua huyu mama kwa jina la Yesu. Kule alikofungiwa na mtaa. Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo na manuizi yote na kuchomoa ropo ikanda repoze miromosorope oriposa kanda reposo kwa jina la Yesu. Kuna alikofungiwa uzazi wake sasa, na kamata na toa kamba zote kwa jina la Yesu. Ile nguo iliyoibiwa, iliyoibiwa, iliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo ikafunga uzazi wake, narudisha uhalisia wake sasa kwa jina la Yesu. Pokea mtoto kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mirija yote iliyofunga na ifungua kwa jina la Yesu. Zile kamba zilizofunga uzazi wako ni wakati ziachie na zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya uweza, neema ya uweza, neema ya uweza, neema ya uweza, neema ya uweza juu ya majini ya ukoo, viapo vilivyowekwa na wachawi usiku wa manane.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Leo ni tarehe ya kwanza sasa, wewe chini hauwezi kukaa. Ni tarehe ya kwanza ya watu wa Mungu kufunguliwa sasa.
la Yesu.
Kila majini yaliyokamata uzazi. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Umemfunga kwenye nguo, umefunga nywele zake sasa. Nasimama kama mtumishi wa Bwana, masihi wa Bwana, ya kwamba huwezi kuwa unawekana tena. Neema ya Yesu imekuja tena. Wewe chini umemkamata, imetosha. Umemfunga, imetosha. Huyu mama hawezi kukaa tena. Umemfungia kaburini, umemfungia kuzimu kwa jina la Yesu. Namkomboa, namkomboa, namkomboa. Namkomboa, namkomboa, namkomboa kwa jina la Yesu. Nasimama na matumaini tena. Nasimama na roho ya matumaini juu ya watu hawa na uzazi wao kwa damu ya Yesu. Majini yaliyokamata uzazi wao nasimama kuwanyang'anya kwa damu ya Yesu. Tangu sasa nafungua mirija yao kwa damu ya Yesu. Kwenye tumbo ulipokamata sasa, kwenye tumbo ulipokamata na kuchomoa, neema ya Yesu imeshuka sasa na kuvuta. Umefungiwa mitoni, umefungiwa kwenye njia panda kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu imekuja. Haya sasa, mwache huyo binti, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya madhabahu yote, madhabahu yote naivunja kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanasikia ganzi kwenye mkono wa kulia, wengine mkono wa kushoto, wanasikia ganzi. Kuna vitu vimetegwa ndani yao. Mungu amewafungua. Utulie, tulia katika uwepo wa Mungu. Kuna wakati huo unatoka nje ya uwepo wa Mungu. Mungu anisemesha kwa ajili yako. Tulia ndani ya uwepo wa Mungu. Njia zako zimekuwa ni nyingi, sasa tulia, Mungu amekuona. Njia zako zimekuwa zikichanganya, hautulii. Lakini mbingu zinaniambia niseme kwa ajili yako ya kwamba kwa muujiza huu tulia. Kuna watu wanasikia ganzi kwenye mikono yao, sogea hapa. Mungu ametenda. Sogea hapa. Kuna mahali naona zimefungwa kucha zenu. Kuna mahali naona, jamani, leo ni siku ya kazi, mjisikie amani. Amen, amen. Mjisikie amani kabisa. Yes. Hebu nyewe mliokuja hapa ambao mnasikia ganzi kwenye mikono, wekeni mikono yenu juu.
Wekeni mikono yenu miwili juu. Weka mikono juu, weka mikono juu. Yesu nawaita malaika wale walioshuka wakausambaza ufalme wa Medi na Uajemi. Naachilia moto kwenye mikono hii iliyonyoshwa hapa.
Katika jina
Naachilia moto kama kuna pepo amekamata mikono hii.
ukape uponyaji, ukape katika
Wengine hawafanyi kazi, kuna pepo iko ndani ya mikono hii. Yes! Toka, toka, mwachie mama, mwachie mama.
jina la Yesu,
Hebu mwachie, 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 mwachie mikono yake, mwachie.
katika
Mwachie! Haya ganzi chomoka, mitego yote iliyotegwa njia panda, akashika bila kujua, akapitia mateso makubwa.
uponyaji yako wewe,
Sasa nasimama kama mtumishi wa Bwana, nasimama mikono hii kuitakasa mapepo yote na majini yaliyoko ndani. Sasa ni mkate kuachilia kwa damu ya Yesu, toka ndani yao kwa jina la Yesu.
toka roho zote,
Roho zote za kuzimu ambazo mkamata mama huyu kwa jina la Yesu.
toka nguvu za kuzimu, roho zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, achia watu hao, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, wache, achia mikono hiyo, toka kwa jina la Yesu.
Haya sasa, toka ndani yake, moto wa Yesu. Mikono yao hii naachilia moto ndani yake, naachilia moto kwa jina la Yesu. Achilia moto, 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 moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee.
Mtakatifu tendaye kazi, shughulika, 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 shughulika
Kwa mikono hii naachilia uzima sasa ndani yake, naachilia uzima ndani ya mikono ya mama huyu, naachilia uzima mahali alipofungwa, kila alipofungwa namfungua kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakapokee uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naachilia uzima kila alipofungwa, naachilia uzima kila alipofungwa, naachilia uzima mikono hii, ganzi yote toka kwa jina la Yesu.
Shughulika watu wao katika wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu tunaepusha kila nguvu zote.
Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Nikwambie jambo moja, ukiwa uko hapa, nikwambie jambo hili, kwambie jambo hili. Kuna watu wako hapa lakini wanatembea ni vivuli, wanatembea ni vivuli. Wengine wameshazikwa. Kuna watu wameshazikwa wako hapa kuna ulimwengu wa roho, na wamekuwa wakiota ndoto wamekufa, wengine wako makaburini. Kuna watu wameshazikwa wako hapa kwenye ulimwengu wa roho, wengine wamekuwa ndoto wamekufa, na wengine wanatembea wako makaburini, wengine wako msibani. Inua mikono yenu juu. Kama hauhusiki, sogea nyuma, wenyewe waje hapa karibu yako. Weka ile biti ile ile ya muda ule watumishi, ningekaa vizuri zaidi. Safi sana. Kuna watu naona, yes, msogea hapa. Njoo, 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 njoo kwanza. Kuna jinsi na kuona, kuna jinsi na kuona kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mama huyu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mama huyu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mama huyu, namvua sanda zote alizovishwa wakati amelala usingizi. Haya sasa, haya sasa, wewe, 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 roho ya mauti, haya chomoka ndani yake, chomoka, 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 raketi yako naifunga kwa jina la Yesu, toka ndani yake sasa. Huyu mama roho iliyompisha sanda, sanda zote nazivua, nazivua zote, sanda zote alizovishwa usiku wa manane. Nasimama usiku mchana wala naachilia neema ya uzima juu yake sasa. Yesu, sanda zote alizovishwa. Wewe, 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 roho ya mauti na kuzimu na mtesa huyu mama. Anasikia muwasho wa ngozi mara kwa mara, anasikia ngozi yake inamuwasha. Kumbe kuna sanda amevishwa kwenye ulimwengu wa pepo wabaya. Yes! Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Tangu sasa roho ya kuzimu na msumbua, sanda zote alizovishwa huyu mama, sanda zote nazitoa, namvua sanda zote kwenye macho yake. Wewe nakuvua sanda, nakuvua sanda, nakuvua sanda kwa jina la Yesu. Sanda alizovishwa ukiwa umelala, nazivua, nazivua, nazivua kwa jina la Yesu. Narudisha sura yake halisi, narudisha hali yake ya mwanzo. Inueni mikono yenu, inueni mikono yenu. Yes. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu.
Sema tena, Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Sema Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Sema naomba unikumbuke. Sema tena, Bwana Yesu. Muwe makini, utasija na mtoto hapa, kimwangukia hapa ni shida, changamoto. Sema tena, Bwana Yesu, naomba unikumbuke.
Kila siku,
Sema najivua roho ukataliwa.
kila saa,
Sema roho ukataliwa, roho ya kuzimu, roho ya mauti iliyotupiwa tangu sasa najitoa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokamata maisha yangu, roho ukataliwa, roho ya kichawi, roho ya mauti, najivua mikataba yote iliyowekwa juu yangu.
mwambie kwa yeye ni kila
Sema najivua mikataba yote iliyoweka kwa ajili yangu, najitoa humo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ongeza Bwana, mwambie tena kila siku, kila haleluya.
Roho ya ndoto mbaya, sema roho ya ndoto mbaya, najitoa humo kwa jina la Yesu.
Ongeza sauti yako
Shika tumbo lako, shika tumbo lako.
kila saa, yeah.
Yesu, naruhusu moto wako ndani ya watu hawa. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Namweka hai huyu mama, namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai uzazi wake, namweka hai, namweka hai, namweka hai huyu baba,
Mahali hapa watu wako tukuone katika jina
namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai kwa jina la Yesu, namweka hai, namweka hai, namweka hai, namweka hai kwa jina la Yesu, namweka hai kijana huyu, namweka hai, namweka hai, namweka hai kwa jina la Yesu,
lako mwenyewe. Tenda Jehova, tenda Mfalme, jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, namweka hai, namweka hai mama huyu, namweka hai, namweka hai kwa jina la Yesu,
Uaminifu Bwana,
namweka hai mama huyu, namweka hai, namweka hai kwa jina la Yesu. Milango yote ya ndoto, kivuli chake nakirudisha mahali pake, namweka hai kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mababu, roho za kuzimu na mashetani, namweka hai mtoto huyu, namweka hai, namweka hai, na mkono aliposhikiwa, namweka hai kwa jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme na ugonjwa, mamlaka.